Yes, asanteni sana. Tumekuja hapa na kama vile mnaona tuko Kasarani Police Station. We have come to address something about Chuma Moto arrest. Na ni mzuri niwaelezee vile Chuma Moto alishikwa. Tulikuwa na yeye kazi Ruiru, na after tumemaliza kazi tukaachana. Mahali penye Chuma Moto alikuwa amepark gari, I think hapo ndio hao askari walikuwa wamemsubiri. So wakati tuliachana, mimi penye nilikuwa nimepark si penye yeye alikuwa amepark, so tuliachana, kila mtu akaenda zake. Chuma Moto akaenda, wakati alifika kwa gari akachukuliwa na watu hatukuwa tunajua, na after I think 10 minutes, 15 minutes nikapigiwa simu nikaambiwa Chuma Moto ameshikwa. Na wakati alishikwa, Chuma Moto aliambiwa anahitajika Ruiru Police Station na akaingizwa hapo ndani ya Ruiru Police Station. So penye nilikuwa nimeenda nikarudi nikaenda Ruiru Police Station ndio nijue Chuma Moto ameshikiwa nini, na nikaingia Ruiru Police Station. Hapo kwa OB tukaulizia, tukaambiwa Chuma Moto hajarekodiwa hapo. So DCI, tukapata DCI mmoja akajaribu kupiga simu sababu namba plate ya gari ilikuwa imechukuliwa. Akapiga simu number plate zenye zimekaribia, wakasema wako hawajashika mtu. Tukadirectiwa kwa DCIO Ruiru, na sasa DCIO ndio alituelezea Chuma Moto ameshikwa na ameletwa hapa Kasarani. Na sasa DCIO akatuelezea issue yenye imesemekana Chuma Moto ameshikiwa ni ati alihusika kwa kuchoma gari yenye ilichomwa Thika Road siku ya maandamano. Na sasa hivyo ndio tukaproceed tukakuja hapa Kasarani, na tumejaribu kuongea, tumejaribu kuulizia, lakini kesi yenye tumeambiwa Chuma Moto ameshtakiwa ni hiyo ya kuhusika kwa kuchoma gari, na watu wenye tumeulizia, polisi wenye tumeulizia ndio maybe kama kesho atapelekwa kotini ama kama atakuja kesho, akuje wa proceed. Imesemekana Chuma Moto haizi achiliwa, na tukiwa tu hapa wakati tunashughulika, Chuma Moto is a media personality, anaona media personality. Kwa hivyo tumehusisha other media personalities. Chuma Moto akakuwa posted kila mahali kwa pages za media, na Chuma Moto akakuwa akitrend, na wakati man named Elisha Karanja Gatwa, na wakaeleza kenye imefanya wamshike ni kuhusu tu hiyo moto ya Githurai. Na sasa tumejaribu vile tunaweza Chuma Moto akuwe either ni cash bail atawekewa ama kama ataachiliwa, sababu wakati tuliongea na Chuma Moto alituambia ameambiwa it is a mistaken identity, and I was like, mistaken identity na unaingishwa kwa cell? So it's not a mistaken identity kulingana na vile post imepostiwa pale kwa DCI.
Good evening, the members of the Fourth Estate. Kwa jina naitwa Kiarie Kenneth ama General KK. Niseme hivi, an attack to one of us is an attack to all of us.
Yes.
An attack to one of us is an attack to all of us.
Yeah.
We cannot accept the DCI to attack media freedom. This young man is a media personality and he should not be taken or intimidated to inform Kenyans what is happening. Sasa nyinyi mmekataa tupate makazi, na vijana wakijituma huko wanafanya kazi, mnawashika mnasema wamechoma gari. Chuma is known everywhere. He is a brand na kila mtu anamjua. Anafanya kazi ya kureport pale online. Yeye si mkora, and I'm very disappointed by Citizen TV. I'm very disappointed by mainstream media. Why can't you do your due diligence before you post whatever you are posting? Yes. That young man didn't get job in Citizen TV. He opened his own platform where he makes his own money. Why do you post his thug pages and see he makes content for a living? Why can you do that? Now you are destroying his brand. Now nobody would want to be associated with him. And I would want to say we are disappointed by the DCI.
Why do a sham investigation? All these people who are here are members of one group called the Kikuyu Online Community. Na wanajua vizuri mahali Chuma Moto alikuwa hiyo siku. Have you done your investigation well to say he is the one who burnt that car in Githurai? Hamjafanya uchunguzi vizuri, na ndio maana tumekuja hapa kuwaongelesha. Uchunguzi ifanywe venye inafaa, msikuje kutuletea maneno ya kurudisha vijana nyuma kwa nchi. And we are very disappointed this evening. It's a very sad moment for our community, our online community. And we want to say we are very broken to see that most of these organs of the government are getting broken down. Na tunasikia vibaya sana kuona ile mambo inaendelea. Na mimi ningeomba uchunguzi ifanywe kabisa na tujue ukweli mahali iko. Video zilichukuliwa na hawa watu zimejaa online. Wale watu walikuwa wanachoma hiyo gari wanaonekana. Can you prove that Chuma Moto was among them? Chuma Moto was not there, and we know very well. After he was arrested, mkaanza kusema it's a mistaken identity. Sasa vile tumekuja kuongea, mkaenda kupost kule ati mkisema yeye ni mkora alichoma hiyo gari. Chuma Moto sio mkora, na sisi tumekuja kumtetea hapa tukisema sio mkora, na everybody here is with us. Tukisema an attack to one of us is an attack to all of us, and we are not going to rest until Chuma is freed. We are not going to rest. We are not going to rest. Tutapambana hadi aachiliwe. Tunajua hii Kenya watu wengi wanafungwa wakiwa hawajafanya makosa, na hii ni kesi moja yenye inaonyeshana hivyo, kwa sababu hamwezi kuja mshike mtu na hamjafanya investigations. Na sisi tunajua hiyo siku Chuma hata hakuwa ametokea kwenda hiyo maandamano kucover, he was at home. Everybody knows that. And since there are videos of the young people who did that, we want to prove that Chuma was among them. Na sisi tunajua vizuri hakuwa hapo. Sitaki niongee sana, lakini mimi ningetaka niseme hivi nikimalizia. We are going to stand in solidarity with Chuma Moto. Even tomorrow when he is going to be taken to the court, we are going to be there, and we are not going to accept our freedom for media to be stolen. And I would want to speak even to our mainstream media. I know sometimes there is clash between mainstream media and online media. It is bad to kill anybody's dream. Hatungetoshea sisi wote huko, na ndio maana wengine wako na hizi TV. Hata mimi mwenyewe niko na yangu na natengeneza content zangu na natengeneza pesa hapo. Nasikia uchungu sana nikiona kijana dream yake inamalizwa. So let us be very sure with what we post and maybe ask some few questions. Also, you as a media station, you can go and check the videos. You see that photo that is being posted there is in those videos of those people burning that car. Or you could ask which ways were used to investigate and to prove that Chuma Moto is the one who burnt that car. Before we post anything, let us be sure. Wamekuwa wakisema sisi online tunapostingi fake news. Today we have seen even them, they post fake news. Let us unite and build a better Kenya. And we can never build a better Kenya without speaking to each other. So I would request they pull down that post immediately and they wait for the right investigations to be done. Asanteni sana, wacha huyu kijana mwingine aongee hapa.
Okay, my name is Sheikh Sheikh, incoming MCA Githurai, and I'm here to address this case of Chuma Moto. Kitu ya kwanza naweza sema Kenya haki hakuna. Kenya watu wengi wanamalizwa, wanaangamizwa because of this fake news. Ati mtu kama Chuma Moto anashikwa, anaambiwa amechoma gari, anaambiwa yeye ndiye ako. Kwanza hata nauliza evidence iko wapi ya ile gari ilichomeka? Ya hiyo mnasema Chuma Moto gari alichoma gari. I want to see the evidence. We want to see the evidence ati Chuma Moto ndiye alichoma hiyo gari Githurai. Then niseme kitu moja, DCI, na niseme kitu moja kwa watu wa Citizen, wacheni kupost fake news because this Kenya we have law. In this Kenya tuna kitu inaitwa sheria. Na kitu ingine ya pili, mlifanya uchunguzi mkaona Chuma Moto ndiye amechoma hiyo gari. Mlikuwa wapi? Hao wengine wako wapi? Mlimpata na mafuta?
Mlimpata na kiberiti, mlimpata kwa hiyo gari just to post because alipost one post ndio imefanya nyinyi sasa mpeleke kotini. This is not good at all. We are young generation, tunatafuta kitu ya kukula, tunatafuta unga, but everywhere we go to work, kila mtu anafinywa. Mnataka tufinye makebe mpaka lini? This is nonsense. We cannot allow this in Kenya. Gen Z wanaangamia. Kila mtu anaenda kufanya kazi. Tukienda kufanya kazi tunaangamizwa, tukikuwa hawker tunaangamizwa, tukikuwa conductor tunaangamizwa. Mnataka tuende wapi kama Gen Z? But you are there kumshika, kumpeleka kwa DCI. You report a fake news. You post a fake news, Citizen. Shame on you.
Shame on
Shame on you. And first of all, I don't care. Kama ni kufa, ni kufa once. My friend, you have to release Chuma Moto.
Free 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 Chuma Moto.
We don't care. We want to warn this government. We want kuambia hii government, wachaneni na vijana. Leave young generation alone. We know what we need, we know what we want in this Kenya. But hii Kenya imekuwa ya mabwebwe tu. Masarakasi mingi. Watu wanauliwa, hamwezi kuwatafuta, hamwezi kutafuta wenye wameua. Watu wengine huko wanaiba, wanaibia watu, hamjui kwenye pesa zinaenda, hamtuambii pesa kwenye zinaenda. But when the young generation ameamuka kufanya kazi yake kama hii ya online, you are there kumshika, kumweka pingu na kuja kumfungia hapa Kasarani. Right now I'm speaking, niko hapa Kasarani police station. Free Chuma Moto, you DCI.
Moto.
Free Chuma Moto.
Free Chuma Moto.
You police. Hatuogopi. And I'm here to address the nation. Mtu mmoja akijaribu kuguza Chuma Moto, ako hapa Kasarani police station. My friend, let me warn you. I won't tell the government of Kenya that we young generation, we have our right and we know our right. Kitu ingine, come with the evidence. Don't bring fake news. You Citizen, Citizen TV, don't be useless. You DCI, release Chuma Moto.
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 Free Chuma Moto.
Release Chuma Moto.
Free Chuma Moto.
Release Chuma Moto.
DCI, wacheni waambie, muachilie kijana anaitwa Chuma Moto. Huyo ni kijana online, kijana anajifanyia kazi yake, alafu mnamshika. That's not, we will not entertain, we will not tolerate that nonsense.
So jamani, hakuna kazi, na kama kuna mtu analala kazini atumwe nyumbani. Hatuwezi kuwa tuna tolerate watu wengine wamesoma na mkubwa wa DCIO ama DCI, tafadhali, kama vijana wako wamelemewa na kazi, watume nyumbani haraka sana. Kuna watu wamesomea hiyo kazi, wako na ujuzi wa kufanya investigation vizuri vile inafaa. DCI wako na uwezo wa kuchunguza Chuma Moto alikuwa wapi hiyo siku wanasema, ama wanagoja kesho, wamepeana tu excuse, kesho tena wageuze kesi ikiwa ni story nyingine. Tafadhali tuache kucheza mchezo tafadhali. Mahali nchi imefika saa hii ni kubaya, kila mtu atafuta hela zake. Video ziko online kila mahali, hiyo gari ikichomeka watutolee proof, na kesho very early in the morning tukutane Kasarani, tujue, watuambie kama ni kotini tunaenda, they have to prove that Chuma Moto was there, kwa sababu hatuwezi kuwa tutafanya kazi, hatuwezi kuwa tutafanya kazi just because of someone. Tafadhali, kama kuna watu wamezembea kazini, watumwe nyumbani haraka sana. Kuna vijana wamesoma kazi ya kufanya investigation vile inafaa, si mtu kulala kazini then anaamka anakimbia pale kushika mtu innocent just like that, na then inakuwa ni story just like that. Tafadhali Chuma Moto aachiliwe and hatubembelezi tafadhali. And online team yote, media yote, tukuje Kasarani very early in the morning. Kama ni kwenda kotini, twende kotini wote, tupelekwe wote. They have to prove that Chuma Moto alikuwa kwa hiyo maandamano, kwa sababu kila mtu ako aware.
Hata wakienda kwa page ya Chuma Moto, hiyo siku hakuwa maandamano, hakuna live yote alicover. Kwa wale walicover maandamano, they know hata wanajua hizo faces za wale watu waliiba hizo vitu. They are saying wako na video. Why should they come now come and start arresting an innocent person na kumintimidate na kumweka ndani for nothing? Mnawekaje mtu ndani na mnasema ati ni suspect, ni mistaken identity? So mshajua ni mistaken identity na mnamweka ndani. What kind of hii ni sheria gani? Honestly speaking. Eh?
Bullshit.
Kama mnalala kazini, kama hamtaki kazi, muende nyumbani kuwekwa watu wengine wataweza kufanya investigation, si kushindaga mkifuata vijana innocent huku, kwa sababu Chuma Moto is very innocent, anajua kenye anafanya, they know. DCI wakitaka kuarrest mtu, tunaonanga tunafanyanga story, wamearrest mtu, wamefuata mpaka Kisumu, wamefuata kila mahali, wanajua mahali alikuwa hiyo time, they can track even the conversation on that day, mahali alikuwa hiyo siku. Na bado wanamshika na then wanamweka ndani hapa, wanamzuia, then wanamforce post vitu nonsense hapo ati yako free, ati yako safe, after wamemzungusha Nairobi yote. We don't want this kind of nonsense. Kama kuna mtu anazembea kazini aende nyumbani. Kuna vijana wamesomea kazi ya investigation, wapewe kazi. Otherwise we are not stopping. Chuma Moto must be free, na kama ni kupelekwa kotini, they have to prove that Chuma Moto alikuwa aliincite, na kesho wasikuje na kesi ingine ya kusema ati tena hai sio story wamepost. Tunataka wampeleke kotini, na kama ni kotini wa prove hiyo story wameandika ati alikuwa amehusika kuchoma hiyo gari.
Yes.
O toguo mwakiona twĩ haha Kasarani Police Station, ha kwa nĩ Kasarani Police Station haha gũkũ nĩ kũĩkaine, na he mwanake ũmwe witũ wa media wĩtagwo Chuma Moto. Chuma Moto arerwo atĩ ngari ĩrĩa yacinirwo Gĩthũrai nĩwe wacinire na arĩ nyũmba. Nĩ mũrie atĩrĩrĩ, ĩno nĩ thirikari tũrandamana nĩ kwaga nĩ maguta gũthiĩ goro, anake kwaga wĩra. Chuma Moto agĩetha wĩra akĩaga, thirikari gũtirĩ wĩra yamũhete, akĩingĩra media-inĩ akĩanjia kũruta wĩra wa media. Macoka maya mamũnyita mamũthũkĩria rĩtwa. Ndona Citizen TV mapostete Chuma Moto makauga atĩ nĩwe wacinĩte ngari. Citizen, twenda kuga ũguo, Citizen mamũrute post ĩyo. Royal Media Services, hiyo post ya mumeweka hapo ya Chuma Moto, hiyo post mtoe. Ũndũ ũngĩ tuge ũhoro wa DCI, gũtirĩ ũndũ mũngĩtuĩka arĩa macire ngari mũtiramanyita, mũnyitagĩra anake arĩa matarĩ ũndũ mekĩte. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ cero ici citũ ci gũkũ Kamĩtĩ, mũthiĩ tagwo industrial area, nĩ kuonania icio ci maingĩ maya nĩ mohetwo kũu he tondũ mekĩte. Chuma Moto nĩ tũmũĩ. Chuma Moto is just a content creator, arĩ mũi wa mohoro. And Royal Media, shame on you. Shame on you. Shame on you.
Shame on you.
Royal Media, Citizen TV, shame on you.
Shame on you.
Tondũ ngwĩre atĩrĩrĩ, we have a lot of fake media. Tugaga you are so unprofessional. Citizen TV ndĩrenda mũtagie Wachira wa Rũrũ, etagwo Wachira wa ndũĩ. Etagwo Wachira wa ndũĩ. Hiyo post mweka hapo, hiyo post mwekĩra hau ya Chuma Moto mũrute. It is fake. Chuma Moto nĩ mũtu arethera. Chuma Moto nĩ mũtu arethera na Chuma Moto nĩ news ciakabĩte. This tells me andũ megwĩtwo arĩa megwĩtwo DCI, you are doing all the best you can do to circumvent kũnyita andũ arĩa marehete maandamano. Chuma Moto mwamũria kĩ na nĩ mũtu arethera. Then the other thing, mũndũ akĩnyitwo nĩ kũrĩ watho ũrĩ kũrĩa watwarwo gũkũ thĩiniĩ, nĩ ũbatiĩ kũheo cash bail. Nĩkĩ gĩtũmĩte mũhũri Chuma Moto thĩiniĩ, egũkũ thĩiniĩ, egũkũ thĩiniĩ? One, we believe it's a case of mistaken identity. Two, mwamũhũri gũkũ thĩiniĩ, mwamoima kĩrĩa, mwamoima cash bail. What kind of nonsense is this? Free Chuma Moto! Free Chuma Moto! Free Chuma Moto! Kasarani Police Station, free Chuma Moto! Nĩrekererio. Chuma Moto nĩrekererio. Free Chuma Moto nĩrekererio. Nĩ mũtũ wethera. Nĩ mũriĩte tondũ mwamunya gũkũ mwamuoha rĩ, mauga nĩ mũici mwamũposti page icio cianyu rĩ. Nĩ rĩrĩa goca ũguo. Nĩ rĩrĩa goca ũguo. Nĩ rĩrĩa goca ũguo. Nĩ rĩrĩa goca ũguo. Mwamunyita mwamũikia haha. Na hiyo post, I want everybody arĩa matwendete na matũfollowaga mũthiĩ kũrĩa mwa DCI na mũripoti page icio ciao. Mũripoti page icio ciao and comment, report your page. Pull down that post. Pull down that post. And okay, free Chuma Moto. Free Chuma Moto. Free Chuma Moto. Nĩ mũtũ wethera. Nĩ mũtũ wethera. This is Kasarani Police Station. Harĩa Chuma Moto ingĩtio haha thĩiniĩ. Harĩa ingĩtio haha thĩiniĩ. Chuma Moto is a content creator na nĩ mũtũ wethera. Na Chuma atĩrĩrĩ ndĩmũrie. Mwanake ũrĩa ngari wacina ngari ĩroneka. Mwenye alisema amechoma gari ile ndari video ile. Ndari atĩrĩrĩ, what evidence do they had ya kũrĩ?
Chuma Moto na What evidence do you have?
Nothing, nothing. Nothing.
Arĩa mararia haha nĩ maroneka, arĩa maragia nĩ maroneka. Chuma Moto ndarĩ ground yake, he was not even on the ground kuoya video, arĩ nyũmba. Mũcoke mũmwe mũige gũkũ thĩiniĩ. We want to have free and fair DCI.
Yes.
Mũtinyite arĩa maragia gũkũ, arĩa tũrona gũkũ arĩa makĩrumana. Reka atĩrĩrĩ, ĩni arĩa they are those people who are profiling the Kikuyu as a community. No acio mũtingĩmanyita, but just a mere content creator nĩ mũgakũnyita mũkamaikia thĩiniĩ.
Tinanyi.
Why are you circumventing justice? Why are you circumventing kũnyita andũ arĩa mena mahĩtia mũkanyita Chuma Moto? We are saying free Chuma Moto.
Free Chuma Moto.
Rũciũ haha thiĩ twakorwo haha. Rũciũ haha twakorwo haha rũciũ kĩroko.
11.
11 tũ handũ harĩkũ?
Ah.
Haha thĩiniĩ Chuma Moto rekererio.
Ona tũgũkoma haha.
Haha no tũkome haha DCI. Mũrute wĩra wanyu ũrĩa kũbatiĩ. DCI mũrute wĩra wanyu ũrĩa kũbatiĩ. And I'm telling you, it's just a matter of time. The Gen Z in this country, we are coming, we should uphold justice and peace. No kahinda kanini, no kahinda kanini.
We are coming for you.
Mũtigatuĩka rĩu nĩ mahutia horu. Chuma Moto nĩ ũtamũĩ. Chuma Moto, for how long have been in the media?
For almost 10 years.
10 years in the media inĩ. Mũrarorera content kũmenyithia andũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩkĩ? Mũtikandahaice pressure. Mwanake mũtiramũhinyĩrĩria ndekũthiĩ kũrĩa gwacũguo.
Eh.
Nĩ mamũikia thĩinĩ, then mamũthũkĩria brand. Na andũ arĩa maheaga Chuma Moto wĩra. Chuma Moto is a free man.
Yes.
Chuma Moto ndarĩ na ũru. Chuma Moto is a free man. Arĩa maheaga Chuma Moto wĩra, wĩra ti mũici.
In.
Nĩ mwandakaria. And we need free media. We need free media.
Freedom of media to be respected.
Freedom of media. Freedom of expression should be respected.
Yes.
Freedom of speech should be respected.
Respected.
Free Chuma Moto.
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 DCI Kasarani Police Station. Free Chuma Moto.
Moto.
Free Chuma Moto.
Free Chuma Moto.
Free, free. Nonsense.
Useless.
Useless.
One time.
Na Citizen Royal Media to wachira Royal Media Services. Post ĩyo ĩkĩra hau marute.
Mtoe.
Royal toe.
Mtoe.
Citizen TV toa post, toa post, na mota toa post. Magithũkĩria mwanake wĩra nĩkĩ? Fake media.
Fake news.
We should say no to fake media. Free Chuma Moto.
Free Chuma Moto.
Free Chuma Moto.
Free Chuma Moto.
Thank you.
Wacha hata mimi niseme kitu. Kwa majina na ni Kikuyu Star TV.
Anĩrĩra anĩrĩra mani.
Mimi naitwa Kikuyu Star TV na mimi ni mwandishi wa habari, na hiyo siku ambayo DCI wanasema kwamba wana suspect Chuma Moto ndo alichoma gari, hiyo siku pia mimi nilitoka na nikaenda kucover maandamano, na nakumbuka tuliongea na Chuma Moto nikamuuliza, wewe ushatokea? Akaniambia mimi hata nilikuwa nafikiria ni kufungwa tu, barabara zinafungwa, sikuwa najua kutakuwa na maandamano. Akaniambia yeye bado ako kwa nyumba. So nataka kujua kupost video, how does it connect na wewe ati wewe ndio umechoma? So we want to know how the DCI carried out their investigation na waka conclude that kwamba Chuma Moto ndo alichoma hiyo gari, na kwa sababu video ziko mingi sana, na si Chuma Moto pengine hata kama alipost video, sio Chuma Moto peke yake alipost hiyo video, ilipostiwa na watu wengi. Kama kupost video ni kuchoma gari, basi si kila mtu mwenye alipost hiyo video ashikwe, aambiwe bado yeye ndo alichoma gari.
Sikwe.
Kwa hivyo tunaomba justice, Chuma Moto aachiliwe na tuelezewe kulifika aje hadi akaambiwa ati yeye alichoma gari na hakuwa hapo hivyo.
Chuma Moto.
So free Chuma Moto.
Free Chuma Moto.
Thank you.
Free Chuma Moto.
Free Chuma Moto. Ulikuwa unataka kusema kitu?
Njarie.
Eh, unaona?
Thengiũ mũno, niĩ njĩtagwo Cũkũra ya Nairobi na ndĩ haha kuga ũũ, DCI angĩkorwo mandĩkĩte athuri matarahota kũruta wĩra, athuri akũrũ mathi methe anake Gen Z, andũ mena megutha, andũ mena mandacũ, andũ mekũhota kũruta wĩra wa investigation. Gũtingĩkorwo megũthiĩ kũnyita mũndũ ũtarĩ na mahĩtia na matiĩkĩte ũthuthuria, na angĩkorwo matigũkĩmũrekia rĩ, moke na mapost evidence. Hau mapost mũndũ ũgwĩtwo Chuma Moto rĩ, nĩ mangĩekĩra evidence ya gabica gake handũ onekire, no tondũ matina post evidence ya harĩa ekire kana ũndũ ekire, mamũrekererie. Free Chuma Moto!
Free Chuma Moto.
Free Chuma Moto!
Free Chuma Moto.
Na DCI thikũ ici ndiramenya nĩkĩ mena maũndũ maingĩ ũguo, tondũ ona niĩ ndĩranjĩrĩra kũnyitwo nĩ DCI cia harĩa Juja, manyitire matarĩ itarĩ na mahĩtia na itekĩte ũndũ ona ũmwe, na gũtirĩ investigation mekĩte. Koguo DCI ya matukũ maya metoro washindwa sana.
Shindwe.
Shindwe.
Thank you. Thank you, the members of the fourth estate. Asanteni.
Na kesho asubuhi tuko hapa 6. Yeah. Na mafansi wote wetu, followers, kesho tupatane hapa Kasarani asubuhi.
Sawa, asante.